Okay, asante Farahani kutoka hapo uwanja wa Benjamin Mkapa, walau kutujuza kwa kifupi hali halisi baada ya mchezo kumalizika. Mashabiki wamepokeaje matokeo? Inaonekana kwamba hawakuridhishwa na timu ilivyochezwa.
Ilivyochezwa wakati umepata matokeo. Yaani
Yani, sasa labda kuruhusu lile goli moja au wao wameutazamaje mchezo?
ndo hapo nafikiri ndo swali, unajua.
Unajua labda inawezekana kuruhusu goli wakaona timu haijacheza vizuri.
Sio wameshinda 2-1. Lakini wamesahau kwamba ushindi wa deficit tofauti ya goli moja. Geita toka wamepanda ligi kuu wamecheza Dar es Salaam ni mara ya tatu. Wamekuja na Azam wakashinda Azam goli 1-0. Wamekuja Yanga pale pale kwa Mkapa, Yanga kashinda bao 1-0. Wamekuja Simba na wameshinda bao 2-1. Kwa hiyo kwa nini wasijiulize, si ndio? Wasiangalie Geita upande wa pili kwamba leo na mechi zilizopita waliweza kucheza bila uoga, waliweza kucheza wakiwa wamerelax, si ndio? Na wakaperfect kile walichokifanya. Kwa mfano leo hii ningetegemea mashabiki waiangalie Geita na kuisifia na kumsifia Fred Felix Minziro kwa namna walivyocheza leo. Mimi kwangu mimi wali deserve a point, na ni vitu vya kawaida kwenye football. Hakuna mechi ambayo kwamba guaranteed kwamba ni lazima mtu fulani ashinde. Tu kwangu mimi yani Geita wali deserve at least a point kwenye mchezo wa leo the way walivyocheza.
Okay, kuna tukio la bao la kusawazisha Geita jioni ambalo lilikataliwa. Kwa mtu ambaye alikuwa ametazama moja kwa moja ana namna yake anaweza akatafsiri, na kwa mtu aliyepata marudio ana namna yake anaweza akatafsiri. Kiemba, unatafsiri vipi lile bao?
Mimi nimetazama ni marudio. Kwa mtazamo wangu mimi sikuona contact hiyo ambayo ilipelekea mchezaji yule kuanguka na goli kukataliwa. Yaani ile contact ya kuonesha ukubwa wa contact kwenye tukio lile sikuiona kwangu mimi binafsi. Kwa mimi pia naona ni kwamba kwa tafsiri ya mwamuzi aliona mchezaji kasukumwa. Lakini mimi kwenye nani ya rudio, unajua ubaya wa pia hizi marudio ni kwamba hakuna engo nyingi.
Ndio tatizo.
Ndio tatizo. Yaani ni engo moja.
Na kingine waamuzi wanachukulia ile mikono yako kama mkiwa mko mmeruka ile mikono yako ikiwa iko kifuani, tafsiri moja kwa moja wewe umemsukuma.
Umesukuma.
Yaani ukiruka juu mikono yako ionekane haipo ikiwa kwenye kifua chako. Lazima yule akidanganya chochote wa mbele mwamuzi ataamini.
Yeah. Na nafikiri beki wa Simba alikuwa Kapombe, alikuwa nani?
Kapombe.
Yule ndo kamwini mwamuzi baada ya kuona ule mpira hawezi kuucheza. Na alikuwa anasikia harufu kabisa ya striker linakuja kushinda huku nyuma, akajua linapiga ndosi.
Yuko nyuma,
Ikabidi yeye
Akaonyesha kama
akaonyesha kama kasukumwa. Kwa hiyo kwa sababu ile cross na movement nafikiri inaweza kuvuruga na uharaka ule.
Na uharaka ule.
Na Kapombe alikuwa mjanja, yani kaonyesha kabisa kama vile kama mtu kampush kwa nyuma. Kwa hiyo mwamuzi anakataa, lakini ndio maana wazungu wako mbali. Naamini kama tungekuwa na teknolojia ya kuangalia VAR, mwamuzi angeweza na uhakika angebatilisha maamuzi yake, angeita kati, ingekuwa ni goli kabisa clear.
VAR. Okay.
Imemalizika kwa dakika 90 za mchezo, dakika 92, dakika moja ya nyongeza kipindi cha kwanza, dakika moja ya nyongeza kipindi cha pili. Lakini mashabiki wa Simba wanaondoka wakiwa hawana furaha sana, mashabiki wa Geita pia wanaondoka wakiwa hawana furaha sana. Ukitazama hali ilivyo nje ya uwanja, ni ngumu kufahamu nani ambaye ameshinda, nani ambaye amepoteza. Pengine labda licha ya kwamba Simba ameondoka na ushindi wa mabao 2-1, mabao ya Peter Banda, lakini pia bao la Mzamiru Yasin Selembe na bao la Geita Gold likifungwa na Juma Mahadhi. Niko hapa na mashabiki wa Simba baadhi. Bana, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama, naitwa nani?
Naitwa Mtumwa Swale.
Bana, mechi imetamatika. Kwa nini hakuna furaha?
Hakuna furaha kwa sababu tumecheza chini ya kiwango sana.
Tangu kocha ameichukua hii timu mtoka na furaha kubwa sana dhidi ya Red Arrows. Kuna tofauti gani kati ya mechi ile na mechi dhidi ya Geita?
Timu ilibadilika sana kwenye nafasi leo, ilibadilika sana kwa walivyoanza, walioanza na nani hawa Red Horns walikuwa ni tofauti na walioanza leo, ndio shida ile ilipokuja.
Lakini Rally Bwalya alikuwepo, Maingizo mapya zaidi ni Peter Banda ambaye leo alianza kwenye kikosi. Watu wachache sana ambao wameanza wapya kwenye kikosi. Kitu gani unahisi kingine, labda ni ubora wa Geita?
Hapana, naona sio ubora wa Geita. Geita ni wazuri, lakini na sisi tulikuwa chini sana kwa kweli, kwa sababu hata unaona pasi haziendi, watu kama beki zetu zote zilikuwa ziko wiki sana. Kwa hiyo yani karibuni timu nzima ilikuwa haiko vizuri.
Ni siku 10 zimesalia kutokea hivi leo tunapozungumza. Dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans wako karibu kukutana nanyi kwenye Kariakoo Derby. Hali ya kikosi ukiwatazama na Young Africans inaridhisha?
Hali ya kikosi inaridhisha. Leo tumecheza chini ya kiwango, performance sio nzuri, lakini dabi ni dabi, dabi ni dabi. Mimi nafikiri tutacheza vizuri na tutapata matokeo kwenye dabi.
Unaamini kwamba hakuna haja ya kuwa na pressure kwa wachezaji wala mashabiki?
Washabiki lazima tuwe na pressure kutokana na mchezo wetu wa kuongoza kwa pointi 5 mbele kabla game hii hatujacheza. Ndio maana tuko wachezaji na pressure na sisi washabiki tuna pressure, lakini kwa kwanza kwenye dabi hakuna pressure yote, nafikiri tutapata matokeo.
Bana Alex Lwambano, pembeni yangu kuna shabiki wa Simba ambaye huenda atakuwa wa mwisho kuzungumza siku ya leo. Yeye nimemsikia kwa mbali sana, anasema timu ipo, tatizo upangaji. Nani ambaye unambebesha mzigo huu?
Hamna tu upangaji tu wenyewe kukaa kama Simba kwa jinsi wanavyocheza, sababu mpira wa chini timu zote wanajulikana, hawana pressure, wana tight marking tu na kufundi na makicha wenyewe wajipange vizuri. Mechi kutoka huko kutoka Mwanza tukipiga mpira mzuri, mechi tunacheza hapa na Wazana mpira vizuri. Unaona labda kutokana na wachezaji wengi labda hawajacheza kama vile Kanuti, unaona kina Samilunga, midfield ambazo zinapiga vizuri, na mpira chini, timu yao nzuri Simba. Unaona wapana ile yanatakiwa watapata matokeo yale yanatakiwa.
Pengine unafikiri nani leo alipaswa kuanza ambayo
Dilunga na Muyuru, Dilunga na Muyuru pale.
Wanatakiwa wacheze.
Wanatakiwa chuma kasi.
Wanafaa.
Yeah. Watu wazima wanatakiwa kae benchi, waanzie benchi.
Watu wazima wanapaswa kukaa benchi, waanzie benchi. Dakika 90 za mchezo Alex Lwambano kutokea dimba la Benjamin Mkapa zimetamatika. Mechi ijayo ya ligi kuu soka ya Tanzania bara ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mwendo wa vichwa chini kama ambavyo mashabiki wa Simba wameondoka siku ya leo. Je, utajirudia Disemba 11? Tutakutana hapa tena katika dimba la Mkapa kushuhudia dakika 90 nyingine za mchezo. Kutokea hapa, mimi naitwa Farhan Kiam wa Sports Extra ya Clouds FM.